Mtazamaji, imebainika kuwa vyakula vingi huharibikia mashambani wakati mazao yanaongezeka pindi mvua inaponyesha kama inavyostahili. Mwanahabari wetu Vera Moraa ametembelea soko la Muthurwa na wakulima hapa jijini Nairobi kujua iwapo hali hiyo huathiri vipi bei za sokoni.
Na Frederick, nipo katikati mwa jiji la Nairobi kujadili mada iliyoko mezani, na hapa nilipo nimekita kambi kwa bidhaa ambayo hainunuliki, haiuziki hapa sokoni. Lakini ningependa kuzungumza tu na wenyeji ambao wamefanya biashara hii zaidi ya miaka 3 kunieleza haswa ni kipi, yani kunani hapa kwenye bidhaa hii ya kitunguu. Na karibu sana kwenye NTV, tupo mbashara sasa hivi. Pengine unieleze tu bei ya kitunguu sasa ni ipi?
Saizi kitunguu naye bei imepanda juu kitu kama kilo moja kitambo ulikuwa tunauza kama 50 bob, lakini saa hii unapata kilo tunauza na 150. Of which hiyo sasa unapata watu wenye wananunua wanalia sana ati hiyo pesa ni mingi. Sasa unapata shida kuuza. Kuuza saizi ni noma sana. Aha.
Ni nini imeathiri bidhaa hii, kwamba ni msimu wa kupanda au ni msimu wa kuvuna ama ni mavuno yalikuwa mabaya? Ni kipi ambacho kimechangia haswa kupanda kwa bei?
Mi naye siwezi sema ni hali ya mavuno ama ni aje. Mi naweza lilia tu uchumi tu. Hivyo tu ndo mi naweza sema juu wenyewe watu wanalima, lakini taxes ndo sasa inafanya bidhaa inakuwa juu hivyo sana. Hivyo ndo mi naweza sema. Yeah.
Kwa hivyo bidhaa hii ipo sokoni, tuseme hivyo kwamba ipo, lakini kununulika ndo hainunuliki kwa sababu ya gharama yake.
Exactly.
Aha. Na pengine hapo mbeleni unaona kama wakulima wafanye nini haswa ili kupata bidhaa hii kwa urahisi au kupata kwa wingi?
Sasa hapo sasa sijui naweza fanyaje, lakini ni wakulima tu waseme tu vitu zirudi chini, at least kama tuseme wanaweza pata mbolea nini, vitu kama hizo, alafu bei itarudi tu chini.
Mali ikiwa mingi, wakulima wanapunguza bei. Alafu huku kwa soko unapata mko wengi, mpaka lazima juu mko wengi, lazima bei iende chini, kwa sababu watu ni wengi, wauzaji ni wengi. Kwa hivyo inabadilika badilika kulingana na venye mali iko na venye imeshuka kwa shamba. Venye inashuka inapanda bei, zikiwa mingi kwa shamba huku pia zinashuka bei.
Haya, saa zile hakuna thorn melon, mostly tunakwanga tuna deal na machungwa kwa sababu at that time machungwa ni mingi, so tunanunua machungwa ya Tanzania tunauza at that time. No, machungwa tunauza for like a 3 months, thorn melon zinaingia.
Kwa hivyo mnabadilisha kulingana na vyakula ambavyo viko kwenye msimu.
Kwa sababu hata kama saa hizi thorn melon, si unaona matunda ya figs ndio mingi saa hizi, nao machungwa iko chini, so figs zikiisha kutaingia maembe, so we deal like that. Hakuna wakati tunakosanga kazi, always tunakuanga kazi.
Kuwaga na bei mingi tofauti juu maembe inatoka side mingi. Kwanza sana sana kuanzia mwezi wa 10 tutakuwa tukiuza maembe ya Marakwet. Tukitoka Marakwet tunaenda Meru direct. Tukitoka Meru tunaenda Ukambani na Embu. So hakutakuwa na ukame wa maembe hiyo miezi mpaka mwezi wa 4. Kuanzia mwezi wa 4 tunakuwa na kaukame kidogo mpaka mwezi wa 5 tunaanza maembe ya Mpeketoni.
Bidhaa ya kitunguu hapa sokoni hainunuliki, haiuziki, lakini wanasema ipo. Na wanasema sasa maembe ni ya msimu, wanalia na kulalamikia. Lakini niseme hivi, iwapo msimu haukukufaa usitie shaka, pengine unakusanya tabasamu ya siku zijazo. Sasa maisha ni kama tarubai, mimina rangi zote kwenye kurasa zako uziandike upya. Katikati mwa jiji la Nairobi, soko la Marikiti, ni mie Vera Moraa, Nairobi.